Yes, mtazamaji wa Mai TV, tupo na Madam Chioma mwenyewe mwenye jambo lake leo. Mambo vipi Madam Chioma?
Poa Damai, mzima.
Mzima jamani Chioma. Leo una jambo lako, hongera.
Oh. Ongera nini Damai?
Kuwa na jambo mjini sio mchezo. Lazima mamilioni yamekatika. Eti mwenzangu.
Amna, kawaida bwana.
Nasikia jambo lako la leo linahusu kupunguza watu. Umeamua kuishi maisha yako. We Chioma wewe.
Of course naishi maisha yangu sasa hivi. Kwa hiyo nataka nidhihirishe kwamba yes, naishi maisha yangu.
We utaki marafiki, utaki nini wala nini?
Hapana, kwa sasa hivi nataka break kwanza.
Wewe, kwa hiyo umtaki Kadada, umtaki Maria Mchozi, umtaki Fatuma Kitasa. Walikuwa ndugu zako wale.
Ah, Damai, jambo langu linahusiana kwamba sihitaji vitu, yani sihitaji watu, nafanya maisha yangu, yani naanza maisha yangu mengine mapya, sio kwamba naacha shughuli, no.
Mtume.
Shughuli nitakuwepo, lakini kwa sababu maalum.
Unadhani ni kwa sababu gani umeamua kuishi maisha hayo? Umekuwa au jambo lishakukuta huna hamu au ushoga wa mjini ushoga lawama, yaani nini haswa
Nime advance tu mwenyewe, si unajua lazima ubadilike.
jamani?
Si hivyo, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine pia ni maendeleo. Kwa hiyo hata hichi kitu cha kuishi maisha yako ni moja ya maendeleo.
We, kwa hiyo unawaambiaje? Maana hapo kuna watu watalia.
Ah, hapana. Walie kwa nini?
Si ulikuwa rafiki yao, sasa hivi wataki tena jamani.
Na sidhani kama ni reason hiyo. Ni step tu ya maisha.
Watu watarajie nini?
Una move from one place to another.
To another place. Watu watarajie nini leo?
Watarajia mabadiliko makubwa sana kutoka kwangu,
Mitunzano vipi leo? Maana nasikia
na nipo na nitatunzana sana zaidi ya sana. Niwaahidi, nilipopunguza kutunzana ndipo napokwenda kuongeza.
wewe. Kwa hiyo kwa haraka haraka leo hii utatunzwa shilingi ngapi?
Ah, no, hii siendi kutunzana. Siwezi situnzani, silishi keki, sifanyi chochote.
Hii unafanyaje? Hey. Chioma unalana, unalana, unalana.
Hakuna shughuli isiyokuwa na sababu.
Asante. Haya, tutajionea sisi wa Tanzania tupo.
Usijali Damai, mi bado nipo sana kwenye game na inshallah kwa uwezo wa Mungu taona mabadiliko.
Asante sana Madam Chioma, Mai TV tunakutakia kila la heri kwenye shughuli yako ya leo hii. Asante.
Shukran sana.
Asante sana mtazamaji wa Mai TV, anaitwa Madam Chioma. Leo hii unaambiwa ana bonge la pati. Unaambiwa kama kwa mujibu wake, unaambiwa kama ulihisi amemaliza kutunzana, ndio kwanza ameanza. Hehe. Jamani, macho yote yanaelekea shughuli ya Chioma leo hii. Jamani, mjini kutamu. Lakini haswa ukiwa nazo. Maana kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mai TV.